Mambo vipi, karibu tena kwenye channel yangu kwa jina naitwa Barikiwa. Kama uko hapa karibu sana sana, kama kwa zamani karibu pia. Leo nakuja kuonyesha mitindo ya vitenge ambayo mimi napenda kushona, napenda kuvaa. Sote tunajua kama mtu ukivaa kitenge unaonekana vizuri, unapendeza. Kwa hiyo mimi nitakuja kuonyesha mitindo ambayo napenda kushona, napenda kuvaa na hope utaipenda kuwa na mimi.
Okay, mshono namba 1 ni huu hapa, ni gauni ndefu, ni ya solo, mimi naipenda na inaonekana vizuri. Niambie kama umeipenda. Nakuja kuonyesha namba 2 pia.
Action!
Okay. Namba 2 ni hapo mshono niliupenda na kama vile niliudesign mwenyewe, sema hapa. Mshono niliupenda na hivi vitenge vinaitwa vitenge vya Java, ni vizuri sana, vina maua mazuri. Kwa hiyo mimi nimeipenda na jinsi ilivyo hivi. Ni nzuri, ipo simple. Okay, nakuja kuonyesha namba 3 pia. Okay. Na namba 3 ni huu mshono ambao ni kama suti, sketi na blouse ambayo ipo vizuri, unajisikia vizuri ukiivaa. Mimi napenda kushona hivi na yeah. Sio lazima uivae hivi, yani uivae sijui hivi blouse na sketi. Unaweza kuvaa, yani unaweza kutoa hiki hapa cha juu ukaweka kitop chochote ambacho unaona kinaendana na rangi ya sketi kama hivi, au unaweza kuvaa cha kijani ukatoa ukavaa hivi kabisa bila ya hapa ukavaa. Mimi nimeipenda na ni kitenge ambacho kipo vizuri, sio pesa nyingi. Kwa hiyo mtu, huu ni mshono wa 4, kitenge cha 4 ambacho mimi nimekipenda nilivyoshonewa, na kitenge chenyewe kipo vizuri, sio kama ni cha bei sana, ni cha bei rahisi. Nakumbuka mtu anaweza kununua kitenge sijui kitenge cha bei kubwa ili sijui ushone vitu gani, lakini kulingana mtu anapaswa ushone, umwambie mtu fundi akushonee kulingana na umbo lako na kulingana na mshono gani unapenda. Kwa hiyo mimi sidhani kama bei ni nani sana, yani inacheza sana kwenye kushona vitenge au ni kitenge gani ununue kwa ajili ya bei. Inatokana ni mshono gani umeupenda na maua gani na kitenge umeupenda na jinsi utakavyo design. Okay? Na kuja kuonyesha mshono wa 5 mwingine ambao ni mwenyewe wa kitenge au kanga, simple kabisa. Okay. Kitaki. Okay. Mshono mwingine namba 5 ni sketi ya solo, ambayo sketi mtu unaweza kuivaa mahali popote pale, unaweza kuvaa kanisani, unaweza kuvaa matembezi, unaweza kuivaa mahali popote, ofisini, kazini, wapi, kila sehemu ambapo unataka. Na sote tunapojua mshono wa solo huwa siku zote hauzeeki. Kwa hiyo nimeipenda na mshono ni mzuri, sio bei nyingi. Na mshono namba 6 ni kiblouse cha kanga, na hiki hapa nimetumia tu kipande kimoja cha kanga, na unaona mimi nimependa hii mikono jinsi ilivyo, japo inanibana kidogo, na jinsi huku ilivyoshonewa. Na hii hapa unaweza kuvalia kwenye suruali, unaweza kuvalia kwenye sketi. Yeah, kwa hiyo okay. Na mshono mwingine wa 7 ni hiki kikoti ambacho tunashona hivi, unaweza kushona kuweka vishikizo au ukavaa hivi. Iko kwa hivi. Na hii hapa unaweza kuvalia mahali popote, unaweza kuvalia kwenye sketi, unaweza kuvalia kwenye suruali, unaweza kuvaa kiblouse chochote, unaweza kuvaa kiblouse cheusi huku kwa ndani au kiblouse cha yellow kulingana na maua ya koti jinsi yalivyo. Yeah. Na mimi nimeipenda, wewe umeipenda? Okay. Hii ni namba 8 ambayo ni sketi hivi ambayo iko imeshonwa tu hivi, lakini nimeipenda na ni nzuri. Kwa hiyo unaweza kuvalia hapo kiblouse chochote kile ambacho unachotaka wewe. Na hii hapa unaweza kuvalia mahali popote, unaweza kutoka nayo, lakini sio kutoka nayo usiku, unaweza kutoka unaweza kwenda nayo kanisani, unaweza kwenda nayo popote pale unapotaka, kwa sababu ipo free, yani unapumua kabisa.
So hivyo kwa leo, asanteni sana kwa kila mtu ambaye ameangalia video zangu, ambaye anashare video zangu, na usahau kusubscribe na kulike na kucomment na kugonga kwenye kengele kwamba kila siku nilikuwa natoa video, kila wiki nilikuwa natoa video, huwa wa kwanza kuziona. Yeah, na tutaonana kwenye video nyingine. Bye, muwe mna siku njema. Mungu abariki.